Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Mnamo tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2024, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jaribio moja la mapinduzi ya nchi linafanyika. Majira ya saa 10 usiku katika mtandao wa kijamii wa Facebook, watu hao waliohusika na jaribio wanaweka video zao wakionekana maeneo ya Ikulu, huku wakijitapa kuwa wamefanikiwa kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Katika video hizo, watu hao walidai kuwa hawajafanikiwa kumwona rais huyo Ikulu, ila walidai kuwa watamfuata popote alipo. Watu hao waliongozwa na kapteni mstaafu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeitwa Chistian Malanga, aliyekuwa na takribani watu 50 wenye silaha. Baadhi ya watu hao walionekana si raia wa nchi hiyo. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya kiongozi huyu wa mapinduzi na nitakueleza jinsi walivyofanya mchakato mzima wa mapinduzi kuanzia kuanza mpaka kumaliza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Chistian Malanga alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi Januari mwaka 1983 huko katika jiji la Kinshasa, Kongo. Baba yake aliitwa Joseph Malanga na mama yake aliitwa Christine Malanga. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, vinadai kuwa baba yake alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha General Motors kilichopo huko Kinshasa na mama yake alikuwa akifanya biashara ndogo ndogo katika soko la eneo hilo. Ilipofika mwaka 1993, familia Malanga ilihamia katika kambi ya wakimbizi huko nchini Swaziland, na inadaiwa kuwa walihamia huko ili kukwepa machafuko ya kisiasa yaliyokuwa yakiendelea nchini kwao. Chistian alipata elimu ya msingi katika shule iliyoitwa St Paul's Methodist iliyoko huko Swaziland. Mnamo mwaka 1998, familia Malanga ilihamia huko Salt Lake, Utah nchini Marekani, na wakati huo Chistian alikuwa na umri wa miaka 15 na walihamia nchini Marekani baada ya kupata hifadhi kama wakimbizi wa kisiasa. Wakiwa nchini Marekani, Chistian alianza kufanya kazi mbalimbali ili aweze kujipatia pesa na baada ya muda alihamia katika biashara za hapa na pale. Mnamo mwaka 2006, Chistian akiwa na umri wa miaka 23 alianzisha shirika lisilo la kiserikali yani NGO iliyoitwa Africa Helpline Society, huku akiwa na lengo la kusaidia masuala ya elimu kwa watoto wa bara la Afrika. Na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa shirika hili halikufanya vizuri. Baada ya hilo, Chistian aliamua kurudi nchini Kongo mnamo mwezi Juni mwaka 2006 na alirudi kwa lengo la kulitumikia jeshi la nchi hiyo. Alipoingia katika jeshi hilo, alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi hodari sana na alionyesha uwezo mkubwa, jambo lililofanya akaanza kupandishwa vyeo kwa haraka sana, kwani mpaka inafika mwaka 2007 Chistian alifanikiwa kufikia cheo cha ukapteni. Mnamo mwaka 2010 kapteni huyu akaamua kuacha kazi na kuamua kufukuzia ndoto zake katika masuala ya kisiasa. Ilipofika mwaka 2011 aliamua kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo alilozaliwa na alisimama kama mgombea binafsi. Mnamo tarehe 26 mwezi Novemba mwaka huo, wakati akiendelea na kampeni zake, Chistian alikamatwa na vikosi vya usalama vya nchi hiyo kwa makosa ambayo hayakujulikana na alikaa mahabusu kwa wiki mbili, jambo ambalo lilisababisha ashindwe kuchaguliwa kuwa mbunge kwani kampeni zake zilikoma. Baada ya kuchaguliwa, alipewa nafasi ya kuwa rais wa vijana wa nchi hiyo, lakini jambo la kushangaza ni kuwa alikataa ofa hiyo. Ilipofika mwaka 2012, Chistian aliamua kurudi nchini Marekani na akiwa huko aliamua kuanzisha chama kilichoitwa United Congolese Party, kwa kifupi UCP, kilichosajiliwa Marekani na kikatambulika kama chama cha uamsho kilichowalenga Wakongo wanaoishi Marekani, Ulaya pamoja na Afrika ya Kusini. Chistian alipata umaarufu mkubwa baada ya kuanza kuikosoa serikali ya Tshisekedi na alikuwa akifanya ukosoaji wazi wazi katika mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2017, Chistian alitangaza kuunda serikali ya uamsho huku yeye akijitangaza kuwa rais wa serikali hiyo, na serikali hiyo iliitwa New Zaire, yaani Zaire mpya, na serikali hiyo iliundwa wakati yeye akiwa huko Brussels nchini Ubelgiji. Haijulikani ni lini hasa mtu huyu alifunga ndoa, lakini inadaiwa kuwa alikuwa na wake wawili na alifanikiwa kupata watoto 8 kutoka kwa wake zake. Baada ya kuanzisha serikali yake mpya, Chistian Malanga alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na ukosoaji wake katika serikali ya Kongo. Mwezi mmoja kabla ya tukio la mapinduzi, Chistian alifanikiwa kuwashawishi watu 50 ili waungane naye, na mmoja kati ya watu hao alikuwa ni mtoto wake aliyeitwa Marcel Malanga, na wengine walikuwa ni raia wa Marekani na Uingereza. Baada ya kuwapata watu hao, Chistian na watu wake waliingia Kongo na kuungana na baadhi ya watu waliokuwa nchini humo. Kwa pamoja wakaanza kusuka mpango kuipindua serikali iliyopo madarakani. Katika mpango huo, watu hao walivamia katika maeneo makuu manne ambayo ni makazi ya waziri mkuu mteule wa nchi hiyo aitwaye Judith Suminwa, na eneo la pili ilikuwa ni makazi ya waziri wa ulinzi aitwaye Jean Pierre. Eneo la tatu ilikuwa ni kwa waziri wa fedha wa nchi hiyo aitwaye Vital Kamerhe, na eneo la mwisho ilikuwa ni ikulu ya nchi hiyo. Baada ya kwenda katika eneo la kwanza, yani kwa waziri mkuu mteule, hawakufanikiwa kuijua nyumba aliyokuwa akiishi, kwani katika eneo hilo kulikuwa na nyumba nyingi sana zinazofanana. Hivyo baada ya kutafuta nyumba hiyo kwa muda mrefu, watu hao wakakata tamaa na kuamua kwenda katika eneo la pili ambako ni nyumbani kwa waziri wa ulinzi. Baada ya kufika huko, hawakufanikiwa kumwona pia, ndipo wakaamua kwenda eneo la tatu ambako ni nyumbani kwa waziri wa uchumi wa nchi hiyo. Walipofika katika makazi yake, walifanikiwa kumkuta, lakini hawakufanikiwa kumkamata, kwani walikutana na ulinzi mkali sana. Hivyo kulizuka mapigano makali sana, na inadaiwa kuwa Captain Chistian Malanga alipoteza watu wake wawili. Hivyo kapteni huyo akaamua kuondoka na watu wake moja kwa moja kwenda katika ikulu ya nchi hiyo. Walipofika ikulu hawakufanikiwa kumwona rais, kwani alikuwa nje ya nchi hiyo. Hivyo ikulu hapakuwa na ulinzi mkubwa sana. Captain Chistian Malanga akafanikiwa kuwashinda walinzi hao wa ikulu na kuingia ndani, kisha wakatoa bendera za nchi hiyo na kuweka bendera zao. Baada ya kufanya hivyo, wakarekodi video wakiwa ikulu na kuanza kutangaza kuwa wamefanikiwa kuipindua serikali hiyo. Video hizo wakaziweka katika mtandao wa Facebook, na wakati huo ilikuwa ni majira ya saa 10 alfajiri. Kuweka video hizo mtandaoni lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwani ziliwasaidia mamlaka kujua idadi ya watu waliokuwa eneo la tukio na aina ya silaha walizonazo. Hizi ni taarifa muhimu sana za kiintelijensia, na kwa sababu tayari mamlaka ilishazipata, ndipo vikosi maalum vikatumwa eneo la tukio ili kwenda kusawazisha mambo. Baada ya vikosi kufika eneo hilo, kulizuka mapigano makali sana, huku watu wengi wa Chistian Malanga wakifariki dunia, akiwemo na bwana Chistian mwenyewe, kwani aligoma kujisalimisha. Mpaka anafariki dunia alikuwa na umri wa miaka 41, huku mtoto wake mwenye umri wa miaka 21 na baadhi ya watu waliokuwa katika mapinduzi hayo wakikubali kujisalimisha. Mpaka hivi sasa watu hao walioshiriki katika mapinduzi wanashikiliwa na serikali ya nchi hiyo kwa mahojiano zaidi. Wachambuzi wa kisiasa duniani kote wanadai kuwa hili ni moja ya jaribio la mapinduzi ya nchi la kitoto zaidi kuwahi kutokea duniani, kwani Captain Chistian Malanga alishindwa kujua hata ni lini rais yuko nchini, lakini pia alikuwa na watu wachache sana, jambo ambalo lilikuwa gumu kwake kufanikisha mapinduzi ya nchi, lakini pia hakuvamia katika maeneo muhimu ya nchi. Baadhi ya watu wanaamini kuwa Marekani ilikuwa nyuma ya jaribio la mapinduzi, kwani kulikuwa na raia mmoja mzungu, na kwa mujibu wa uchunguzi wa awali ilikuja kugundulika kuwa mtu huyo alikuwa ni komando kutoka Marekani. Lakini baadhi ya watu wanakataa, wanadai kuwa endapo Marekani angehusika, basi jaribio hilo lingeenda vizuri, kwani wangekuwa na taarifa za kutosha. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana wewe ambaye hujajiunga na chaneli hii kubonyeza neno subscribe, na kama tayari umesha subscribe unaweza kubonyeza neno like, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.